Asante ndugu wafanyabiashara. Mimi ningependa kuongelea kidogo pale ambapo mwenyekiti ameachia. Katika mojawapo ya faida ambazo utakazozipata wewe kama mfanyabiashara mdogo utakapojiunga na shirikisho la Umoja wa Machinga, utakuwa na fursa zifuatazo. Fursa ya kwanza, kwa wale ambao hawana maeneo rasmi ya kufanyia biashara, basi wewe utaweza kupata eneo rasmi la kufanyia biashara. Kwa sasa katika mkoa wetu huu wa Tanga na kupitia halmashauri ya jiji hili la Tanga, kuna eneo maalum ambalo limeandaliwa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa soko la wafanyabiashara wadogo wa wilaya ya Tanga. Kwa hiyo kwa yule mfanyabiashara ambaye hana eneo maalum la kufanyia biashara, basi tunamuomba aweze kujiunga katika shirikisho letu ili atakapokuwa kwenye orodha yetu wakati tunaandaa maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wote kuhakikisha wana makazi maalum, basi na yeye anakuwa yuko katika orodha. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambao hawana maeneo rasmi, hapa ni mahali pao sahihi pa kuweza kupatiwa eneo rasmi la kudumu la kufanyia biashara. Hiyo ni faida mojawapo ya kwanza, ambapo hapo hutoi hata sumni. Tunaelewa kuna maeneo mengine unapotaka kufanya biashara ni lazima ulipie kodi, lakini kwetu sisi hautolipa hata shilingi moja. Na kama atakuwa mtu yoyote atakaye kutoza hela, basi uongozi wa mkoa pamoja na wilaya unaweza kutoa taarifa na hilo litashughulikiwa mara moja. Vile vile utakapokuwa miongoni mwa wanachama wa SHIUMA unaweza kupata udhamini. Udhamini kwa maana ya kwamba tuko katika kuboresha au kuinua mitaji kwa ajili ya wafanya biashara wadogo. Na mitaji hiyo tutainua vipi? Tunajua kwanza serikali imetenga kuna hela za mfuko halmashauri. Hizi tumekuja tumebaini kwamba zina changamoto kidogo kwa sababu wahitaji ni wengi, lakini wa mikopo ile iliyoandaliwa au bajeti iliyoandaliwa inakuwa ni ndogo, haitoshelezi. Kwa hiyo wengi wanaoomba hawawezi kupata nafasi ya kupata hizo fedha. Kwa hiyo basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na kupitia waziri wetu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, wakishirikiana na makatibu Bwana Mrs. Zainab Chaula pamoja na Amon Mpanju, waliandaa taratibu ambazo za kuzungumza na taasisi mbalimbali za fedha ili kuweza kushusha masharti ya watu kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo katika mikopo hiyo ambayo taasisi mbalimbali za fedha zitaweza kujumuika nasi, hazitokuwa na masharti makubwa ikiwemo kutakiwa dhamana ya nyumba au kadi ya pikipiki au ya gari, hiyo haitokuwepo. Dhamana yako itakuwa ni viongozi wa shirikisho, na vile vile dhamana yako itakuwa ni kizimba chako ambacho wewe unafanyia biashara. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya faida ambazo utakazokwenda kuzipata. Na faida nyingine pia ni kwamba mbali na kukuza mitaji, mbali na kuweza kuwa na eneo maalum la kufanyia biashara, lakini pia utaweza kupata nafasi ya kupewa mafunzo ya aina mbalimbali kuhusiana na biashara yako. Tunajua wafanyabiashara wako wa aina tofauti. Kwa hiyo na sisi kama shirikisho tumejipanga, tutakuwa na waelimishaji wa aina mbalimbali za biashara, ya kuona kwamba kila biashara inapatiwa mtaalamu wa namna ya kukufundisha wewe kuweza kukuza biashara yako, kufanya biashara, tutoke katika kufanya biashara reja reja tuingie katika kufanya biashara za jumla, kwa sababu nia na madhumuni ni kutaka kuvusha watu kutoka katika biashara ndogo ndogo na kuja biashara kubwa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya shirikisho utaweza kupata fursa hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 wafanyabiashara wa soko la Ngamiani Ili muweze kujiunga na shirikisho letu la wafanyabiashara wadogo. Naomba niishie hapo kwa sababu tuna wenzetu nao wengine wanaendelea, tutazidi kuelimishana zaidi na zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi makubwa kabisa kwa katibu Bi Fatma. Asante sana katibu kwa maelezo hayo ambayo kimsingi yamenyooka kabisa. Sasa kwa mazuri haya, yani kwa uchache tu jamani, na imani mmeshaanza kupata picha nini maana ya SHIUMA? Na kwa mazuri haya jamani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si umaskini bye bye jamani? Basi naomba sasa, kiitifaki ilikuwa nimkaribishe makamu mwenyekiti, lakini kwa kuunganisha maneno ya mwenyekiti ilibidi tu nimuinue katibu. Sasa namuinua makamu mwenyekiti Bibi Fatma, amini Bibi Aziza, ambaye ni jembe kwelikweli yani. Jamani, wanawake wanaweza wawezi? Karibu sana makamu.